Ukikusanya huu ushuru, mimi nakuangalia after 3 years, it is when I will talk about the direction you are taking us. But now, my advice is, seek to do good to this nation. I always say I love my nation. I always say I love this country. That is why I walked from this place with my wife and my children, carrying the golden message which came true. Ndio nimesema wale wahubiri ambao walikuwa wanajaribu kutabiri wote kwamba lazima Raila atawale sijui nini, maana I want to believe waliangalia na macho ya nje, I want to believe waliangalia kimwanadamu. Baada ya kuona haikutimia, wameshikwa na mahasira na mpaka wanaanza nini kukejeli serikali, serikali iko kinyume na wahubiri na nini. Hakuna wahubiri wabaya, wale wanaenda extreme kuumiza wananchi, watu kama kina Mackenzie na Mackenzie wengine, wale watakuwa located, au watu wasitopishwe. Nini, ikiwa nayo kuna hard evidence, not just uinuke tu na ni mtu wa Mungu wa ukweli waweze kufanya vitu ambazo hazistahili. There ought to be a very hard evidence. Na maana tutawajua kwa matunda yao, tutawajua kwa matunda yao. Any extreme mambo ambayo inafanywa ambayo sio kulingana na neno la Bwana. There we have good men, good elders in this nation, people who know what the word says. Anything apart from the word of God, kama ile yule jamaa wa kule Tongareni alikuwa anasema, anajiita Yesu, anasema yeye ndiye alikufia watu na vitu kama zile. Nonsense. Vitu kama zile. Hiyo kitu ni ya kusimamishwa haraka. Na ni asante kwa wale wapendwa waliosema wanamchukua wampeleke Bible school. Sijui kama hiyo kitu inaendelea. Wampeleke huko na afundishwe maadili mema. Naombewe roho ya kwanza, mumuombee. Huyo hataki mafundisho sana. Huyo ni kuombewa na hiyo pepo chafu ya confusion imuondokee. Maana maandiko yanasema mtu yoyote atambui kwamba Yesu Kristo ndiye alikuja akawa kwa sababu ya dhambi zetu, akazikwa na akafufuka, huyo mtu ni mpinga Kristo. Kwa hivyo hakuna ushauri mwingine. He can amend his way. Nawe ndugu mzuri, na asimame na aseme, hey, mfundisheni njia za Bwana kwa njia inayofaa, wale ambao mlichukua that responsibility. Kwa hivyo mimi ile kitu nasema ni hiki, hakuna haja ya kuogopa. Kuko salama salimini in the realms of the spirit. Since the days of John the Baptist until now, the kingdom of God suffereth violence, and only the violent people, the forceful men, they take it and they take it by force. So what am I saying? Kenya is preserved. Kenya will be preserved. Kenya shall be preserved by God through the blood of Jesus Christ. And the word of promise that Kenya revival will come from this land. And no man who can change that. No president, no government, no senator, no governor, no women rep, no MCA, nothing. So, mimi nataka watu, nitamalizia hiyo part na kale kameli kadogo ka submarine kalikuwa ka Titanic, kalienda kakazama na kakienda kuchunguza ile ingine ilizama 1912. Nataka niwaonyeshe Mungu ni nani kidogo tu. Aliyetengeneza hiyo meli, historia inaenda na inasema hivi, na ndio nazidi kumkumbusha Raila kila siku. Historia inasema hivi, alipomaliza kuitengeneza alitangaza na akasema, hii meli haiwezi kuzama, hata Mungu mwenyewe hawezi kuisababisha ikazama. Was that mockery to God? Yes. Na ikasink. Hiyo tu peke yake, go to history. Mwenye kutengeneza na ikazama, na iligongwa tu na ile barafu, ice cube ndio iligonga tu na ikaenda to the bottom of the sea. Isikiza zile kilometers zinatajwa, utajua kuna Mungu. Kale kadogo kalikuwa kanaenda, ili Mungu bado anakumbuka hiyo mockery yote, kalienda pia kakazamia huko. Kwa hivyo wewe ulifurahia wakati walienda. Hebu nikuseme hivi, wale watu walikuwa wanaitwa billionaires walikuwa pale, Watu wenye makampuni makubwa, utafiti mkubwa, lakini walienda. Kwa hivyo niko hapa nikwambie, Ruto, usitishwe na mtu kama Raila wakati anafanya hivi, lakini ukitoka kwa njia za Bwana, ukitoka kwa njia za Bwana, kumalizia hapo ndio kisungumkuti. Starting is not a problem. Better the end of a matter than its beginning. Na nyinyi wale watu mnaombea serikali, ni muendelee kuombea serikali, mkiionya, mkiitakia mema. Eh? Timu yako, timu ikiingia kwa mpira na ni finals, huwezi kusema hapana, mimi sasa hii timu nimeachana. Ni ucheze, ni timu icheze mpira mpaka mwisho. Mkitoka mmeshindwa na wale wengine. Kwa hiyo mimi nasema hivi, watu wa madharau au waazimio, hawaitanga wa madharau, maana mambo yote na rekodi yao, hata wafuasi wao ni si wale watoto pale Jacaranda wanasema Raila Mungu wetu tunakuenzi, ukiwa na Mungu unganeni. Ah? So Galatians 6:7, 6:10 ama 6:7, 6:7. God is not mocked. Kile mwanadamu upanda atafuna. Daktari, ukipanda wema utafuna wema. Wanakenya sai wanaweza, najua change ikikuja inakujanga na stretching, inakujanga na stretching, lakini nimekuambia huo ushuru ukikusanya na ufanyishe kazi vizuri, hii Kenya, wana Kenya watasema hata ni heri ungeenda miaka ingine hata kama ni 30, kama vile waliambia Kagame. But that will be after mizigo na watu wamepata relief. Ziba mianya yote ya corruption. Avoid any burden of a burdening. Na nyinyi Kenyans mlipe ushuru vile mtu kwa kiwango chake anastahili kulipa. Unajua saa hii, najua kile ninaongea. Hii kazi imefanikishwa sababu ya sadaka za watu wa Mungu. Wale ambao mnasema, mlikuwa mnalalamika, mnasema wahubiri wa Mpesa sijui nini, hiyo ni yenu. Maana Mungu alisema sadaka zitolewe. Mungu alipenda ulimwengu akamtoa Yesu. Kwa hivyo wale mmetoa sadaka zenu, asanteni sana. Mnaona mjengo vile umeendelea, na ndani floor bado haijawekwa na hii maofisi bado, lakini tunajua hiyo ndio ile 13% na nasema tu ile tu maofisi kujengwa kuisha na floor ndani, hiyo tu ndio ninasema 13%. Otherwise nini chapel all yote imeisha, kiingilio ndio hicho, plaster almost ndani mnaona ni kama imeisha, na ndani plaster imewekwa. Kwa hivyo yale mambo yamebaki, tuendeleeni kutoa ni kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kila ujumbe wetu uko na wa description, uko na ikapu ya kutoa sadaka. Wale umetoa sadaka zenu zimepokelewa vizuri, huenda hatujawapigia simu nyote, lakini mjue kwamba mlitoa kwa Mungu na Mungu ambaye anaonanga atawalipa. Saa hii hiyo nitakuja kuiweka ikiwa clip yake, lakini tuko na mradi ambaye ni kidogo, ni mradi tu kidogo, ili haya madhabahu yaunganishwe na hayo ili tukamilike, na sasa tuingie in the assignment. Tuko na mradi wa kununua a moving altar ama madhabahu inayotembea ambayo ni lori ya Fuso F1 ambayo ni ya milioni 7.5 peke yake. And so far as I said in my previous preaching ni kwamba one of our sons ametoa milioni 1 na ikalipwa kule inastahili kulipwa. Na pia mimi nikasema kwamba nitakuwa nawapeleka kwa shamba pale, pia mimi nalima, ili hao watu wanasema wanaanza kuongea vile wanataka, wajue kwamba mimi natembea kulingana na neno la Bwana. Asiyetaka kufanya kazi hata kukula asile. Mimi na jamii yangu nilisema tunatoa milioni 1 pia. Mtatoa wapi? Wewe wacha utaona. Si mimi nilipanda nikavuna. Kwanza mimi nini ndengu niliyovuna niliyopata ndio imeniwezesha, pamoja na sadaka za watu wengine tukawezeka hii na tukafanya mambo mengine, hata mjengo unaendelea. Kwa hivyo unajua namna gani tuko na milioni 5.5 ambayo haijashikwa. Leo pia nimepata ripoti ya mtu mwingine mmoja, na ninasema hivi, our partners welcome. Hii moving outer itanisaidia niende nimwakilishe Yesu pale, nilete mioyo kwa Yesu na pia nitende miujiza, maana miujiza Sana sana itakangi mkiwa mmesimama pale, ni mkiwa mnaenda. Miujiza ni haki ya watoto, lakini pale nje ulimwengu unaopotea, tutaenda huko tuwaponye, tutaenda huko tuwahubirie Yesu na mambo kama yale. Kwa hivyo karibuni sana our partners, partner with us in that project, na Mungu ataenda kuwabariki. Wale mme respond positively, thank you and God bless you. Wale mtasikia ujumbe pia tuendelee. So thank you viongozi wetu, hii nchi ni yetu. Kila kitu unafanya kifanye kwa ajili ya kupenda taifa letu. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo mambo ya kesho, nilisema hivi, maandamano yote itakayoitwa na Raila kabla ya kuenda kule anastahili kuenda yote, hakuna mahali, yani at the end of it all itamletea Mungu utukufu. Nilisema ndio ya mwisho yake kuitana. Niliposema hivyo najua kile namaanisha. Wale mnasema hakuna matumaini kwa taifa la Kenya, you are liars. Kenya ipo mikononi mwa Bwana. Kenya itahifadhiwa na Bwana. Kesho jua itatoka na iende chini and the life will continue. Kesho natangaza jua ya neema na taa za watu waovu zote zizimwe, mipango yao isambaratike na Yesu ainuliwe katika taifa la Kenya. Shalom, shalom. God bless you. Share this message kwa kila mmoja ambaye unampenda. Thank you.